Tunawakaribisha kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo tumewaletea booster ambazo zinafanya vizuri kwa kuku wa nyama pamoja na kuku wa mayai, hata wakiwa vifaranga wadogo au wakiwa wakubwa. Mimea mitano tu ambayo ina boost vizuri kuku na namna ambavyo unaweza ukaiandaa na ukaichanganya na vitu vingine mpaka ukapata booster nzuri. Hizi ni booster tano ambazo utazipata bila kutumia gharama yoyote ile, lakini kuku wako watataga vizuri, watakuwa na nyama nyingi na vile vile utakuwa umewakinga na magonjwa mbalimbali. Kuna watu huwa wananiuliza kama inawezekana kufuga kuku bila kutumia dawa za dukani. Sasa jibu huwa ni ndio. Unaweza ukafuga kuku bila kutumia dawa za dukani kabisa, wala kutumia vitamin za dukani, wala kutumia booster za dukani. Ni wewe tu namna ambavyo utaweza kuchanganya mimea mbalimbali ukapata vitamin nzuri, booster nzuri, kinga nzuri, hata tiba nzuri za magonjwa. Kwa hiyo leo nafikiri nitakuwa nimewajibu wale watu ambao mara kwa mara huwa wananiuliza inawezekana ukafuga kuku bila kutumia vitu vya dukani kabisa. Hiyo inawezekana tena kwa 100%, ni wewe tu ukiamua unafanya na unaweza. Kama unaona unahitaji kufanya zaidi au kujua vizuri zaidi, karibuni pia nawakaribisha muweze kujiunga na kundi letu la mafunzo ya ufugaji ili muweze kuona jinsi ambavyo sisi tunachanganya hizi tiba, booster, kinga za asili tunawapa kuku na tunapata matokeo mazuri kabisa. Ukijiunga utajifunza mambo mengi, utaweza kuuliza maswali na utajibiwa. Vile vile kama unahitaji ushauri utauliza na utapewa ushauri mzuri kabisa na utapata darasa la kila siku namna ya kuwahudumia kuku wako. Gharama za kujiunga na hili kundi ni shilingi 8,000 tu kwa muda wa miezi miwili. Ukilipia shilingi 8,000 utakaa kwenye kundi kwa muda wa miezi miwili, utapata darasa zuri kabisa ambalo litakupa elimu nzuri, utaweza kuuliza maswali na utajibiwa. Vile vile kama unahitaji ushauri utauliza pale ushauri wako unaohitaji na utajibiwa ukiwa umelipia hiyo shilingi 8,000. Vile vile tuna vitabu ambavyo vina miongozo mbalimbali ya kuwafuga kuku aina zote. Vitabu vyote kwa 85% vimelenga kwenye vitu vya asili, namna ambavyo utapunguza gharama ya kufuga. Hata broiler unaweza ukamfuga broiler kwa gharama nafuu ili hata ukimuingiza sokoni uweze kupata faida, ukatumia booster za asili. Kuna siku ile ya 21 na kuendelea finisher ukatengeneza mwenyewe na kuku wako wakawa vizuri, wakakupa matokeo mazuri. Usitumie gharama nyingi sana kwenye chakula, lakini vile vile kwa upande wa booster ukawa umepunguza kabisa gharama za kununua booster. Tuna kitabu kwa ajili ya broiler ni shilingi 10,000. Tuna kitabu kwa ajili ya kuku wa kienyeji nacho kimetengenezwa vizuri, kimewekwa chakula kizuri ambacho kina gharama nafuu lakini kina ubora wa hali ya juu. Ukiwapa kuku wako hao wa kienyeji kama ni vifaranga, hawatokutana na changamoto ya kuvaa makoti, kufa. Yaani ukifuata ule mwongozo utaweza kuwalea vizuri kabisa vifaranga wako wa kienyeji na utapata matokeo mazuri. Vile vile tuna kitabu kwa ajili ya kuku wa mayai, tuna kitabu kwa ajili ya kuku chotara. Tuna vitabu vingi ambavyo vitakusaidia sana. Pia tuna kitabu ambacho kina mwongozo wa tiba za asili. Kuna cha mwongozo wa kuwafuga kwa kutumia tiba za asili kama unashindwa kutengeneza ratiba nzuri ya kuwapa kuku wako tiba za asili. Tuna kitabu ambacho kimekupa na ratiba. Uwape kila siku, uwape kitu gani, kimekuelekeza kama Jumatatu umpe kitu fulani, Jumanne kitu fulani, Jumatano kitu fulani, na usinunue kabisa dawa ya dukani, booster ya dukani wala vitamini ya dukani. Ukatumia huo mwongozo tu na ukafanikiwa kwa 100%. Tuna kitabu hicho cha mwongozo wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Kama unataka kufuga kwa kutumia tiba za asili lakini hujui uweke ratiba kiasi, uweke ratiba gani ili uweze kufanikiwa, tuna kitabu ambacho kimekuongoza. Kama leo uwape kitu fulani, kesho kitu fulani, mpaka unakuja kuwatoa kuku wako. Vile vile tuna kitabu ambacho sasa kina tiba zote za asili za kuku. Hivi vitabu ni vipo vitabu vitano. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia unatumiwa papo hapo soft copy kwa njia ya WhatsApp, au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Wewe utaweza kukiprint huko ulipo na ukapata kitabu halisi. Kama unahitaji hizi huduma kuunganishwa na kundi la mafunzo, unachukua namba hapo juu kwenye video na unatutafuta. Vile vile kama unahitaji hivi vitabu, chukua namba kwenye video utupigie au ututumie ujumbe WhatsApp. Sasa tukiendelea na somo letu la leo, hiyo mimea mitano ambayo ina boost vizuri kuku na utatumia kwa kuku wa nyama, wa mayai, vifaranga au kuku wanaokua bila kujali umri wao, lakini matokeo yatakuwa ni mazuri. Kama ni kuku wa nyama watapata nyama nyingi nzuri na hawatakuwa na ule uteute. Kwa wale wanaofuga broiler, kama unatumia tiba za asili au booster za asili au vitamin za asili, broiler wako atakuwa hana ule uteute mlaini. Vile vile kama unafuga kuku wa mayai, basi kuku wako wataongeza mayai, watakuwa wakitaga vizuri mayai makubwa ambayo yana gamba gumu, yako vizuri kabisa, hata ukiyapeleka sokoni yanafaa kwa kila mtu. Booster ya kwanza ni majani ya mpapai. Majani ya mpapai yana boost vizuri sana kuku. Kama una majani ya mpapai au kama wewe ni mfugaji, naweza nikakushauri upande mpapai ili uweze kupata majani yake.
Sasa haya majani namna ya kuyatumia, kama unataka kubusti, kuongeza uzalishaji wa aina yoyote ile, wa nyama, wa mayai au kuwakinga kuku wako, utaandaa tu majani yako matatu ya mpapai, utayaweka kwenye maji lita 10. Hiyo ni kwa ajili tu ya vitamin booster na kadhalika, vitu kama hivyo, ili kuku wako waweze kwenda vizuri. Andaa majani yako matatu ya blend, yataenda kwenye maji lita 10. Lakini kama utakuwa una kitunguu saumu itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kitunguu saumu chenyewe kazi yake ni kusaidia haya majani ya mpapai yaweze kufanya kazi vizuri kwenye mwili wa kuku. Chenyewe kinafanya kazi tu ya kusaidia kuku kama wamekula chakula kizuri basi kiweze kumeng'enywa vizuri. Kwa hiyo majani ya mpapai yatakavyoingia kwenye mwili wa kuku yaweze kumeng'enywa vizuri na yaweze kufanya kazi vizuri. Sasa booster ya pili ni majani ya mpera. Majani ya mpera ni mazuri kwa kukinga, kubusti, japokuwa haya kwa kuku wa mayai usipendelee sana kuwapa, kwa sababu haya yana kiwango kikubwa sana cha salfa, yanaweza kushusha utagaji. Haya yatumie kama kinga. Kama kuku wako wao wanapata ile homa ya matumbo, labda miharo mbalimbali mara kwa mara, basi yatumie kama kinga. Ukiyatumia kama kinga unaweza kuwapa siku moja au siku mbili tu kwa kuku wako. Na ukiwapa haya majani ya mpera, basi vile vile utaweka na punje za kitunguu saumu kwa ajili ya kusaidia huo ufanyaji wa kazi. Na mmea wa tatu ambao unafanya vizuri kwa kuku kama booster ni jani la mgomba ukichanganya na lile toto la ndizi. Toto la ndizi ni lile dude ambalo ndizi huwa wanatokea pale, ni lile dude fulani hivi lina umbo kama la pia. Kwa hiyo lile pale pamoja na mgomba wa ndizi, na wenyewe ni mmea ambao unafanya vizuri sana kwenye kuongeza uzito wa broiler, lakini vile vile kwenye kuongeza utagaji. Ukiwapa kuku wako wanataga sana. Ili linafaa sana kwa hawa kuku wa mayai, japokuwa hata kwa broiler nao uzito unaongezeka maradufu. Lakini vile vile kwa hili toto la ndizi utaweka na hizo punje za kitunguu saumu ili lile toto la ndizi liende likafanye kazi vizuri kwa kuku kama ambapo wewe utakuwa umekusudia. Kama umetaka kuku wako watage vizuri, basi litafanya kuku wako waende wakatage vizuri, mayai ambayo yatakuwa ni mazuri, yana ubora wa hali ya juu. Lakini vile vile kama ni kwa kuku wa nyama, utafanya waweze kupata uzito mkubwa kutokana na vitamin pamoja na madini mengi ambayo yanapatikana kwenye lile toto la ndizi. Na mmea wa nne ni majani ya mwembe. Majani ya mwembe unayachukua, unayablend kisha unaweka kwenye maji yao ya kunywa. Ukiweka hayo majani ya mwembe unafanya hivyo kwa siku tatu, siku tatu mfululizo. Kama umeyablend leo, kesho na kesho kutwa unawapa kwa. Kama ni kuku wa nyama, kama ni kuku wa mayai, basi utakuwa umeongezea vitamin na madini ambao vinawafanya waende wakafanye vizuri zaidi kwenye kutaga hata kwenye kukua. Na mmea wa tano ni aloe vera. Aloe vera ukiitumia vizuri pia kuku wako wanaweza kuongezeka uzito. Na vile vile kama walikuwa wanataga pia watataga. Lakini hapa kwenye aloe vera, hapa nakushauri chukua aloe vera, changanya na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Huu mchanganyo ni mzuri sana kwenye kuwaboost waweze kufanya vizuri kwenye utagaji, vile vile waweze kupata nyama nzuri na nyama nyingi, lakini vile vile ni tiba, ni kinga ya magonjwa mengi, magonjwa ya bakteria pamoja na magonjwa ya virusi. Huu mchanganyo unakinga na kutibu. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Niwakumbushe tu kama unahitaji huduma zetu, chukua namba kwenye video na utupigie. Huduma ya vitabu pamoja na mafunzo.